Siku chache mara baada ya aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Qash iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara, Yohani Amani Konki mwenye miaka 18 kufariki dunia kwa kushambuliwa na wenzake, jeshi la polisi mkoani Manyara limetoa taarifa ya kuwashikilia wanafunzi 11, msimamizi na mlinzi wa shule hiyo kwa mahojiano. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ahmed Makarani ametoa wito kwa waganga wa kienyeji kuacha kupiga ramli chonganishi, kwani ni kinyume cha sheria. Wakati wa mazishi, mamia ya waombolezaji walizungumza kwa uchungu wakitaka sheria ifuate mkondo wake.
Poleni sana kwa msiba wa mtoto wetu. Mimi nimesimama hapa kama mama, na kama mama matumbo yetu yamekata sana, au sio? Yamekata sana matumbo yetu baada ya kupata taarifa hizi za kushtua na kusikitisha sana. Lakini baba mchungaji ameongea jambo moja, na jambo hili ni jambo ambalo tunaitia wito. Mimi naitia wito kwa kina mama wenzangu, tusione aibu ya kulea. Wakina mama tuko wapi ambao tunasimama kumlea mtoto katika njia impasayo ambayo hataiacha mpaka kufa kwake? Kina mama tusimame. Kina mama tusifungie macho mambo ambayo tunayaona yasiyofaa. Tusisubiri matukio yatuamshe. Tunawajibika katika maisha yetu na katika safari yetu kutokuonea aibu kulea. Na mtoto si yule tu uliyemzaa. Siku hizi watu tunatizama tunasema huyu si wa kwangu. Unajua wote ni wa kwetu. Naomba kina mama tusimame. Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la So They Can au STC ambalo tunalifahamu, na mwanzilishi wa shirika amepokea pamoja na wengine katika shirika letu kwa masikitiko makubwa sana, na akaandika ujumbe. Yuko nchi ya New Zealand, ni mbali, akaandika ujumbe na akaomba ujumbe huu ni usome. Kwa hiyo naomba samahani kwa sababu najua muda ni mfupi, lakini naomba ni usome, ni ujumbe mfupi. Ujumbe huu ni wa pole kwa familia ya mtoto wetu Yohana Konki. Wapendwa wazazi wa Yohana, ninaandika ujumbe huu nikiwa na moyo mzito wenye huzuni sana, kuwapa pole sana kwa kuondokewa. Ninaandika ujumbe huu nikiwa na moyo mzito wenye huzuni sana, kuwapa pole sana kwa kuondokewa na mtoto wenu mpendwa Yohana. Hakuna maneno ambayo anaweza kujibu maswali kuhusu tukio hili. Naomba mfahamu kwamba hamko wenyewe katika msiba huu na katika huzuni hii kubwa sana. Niko pamoja nanyi na moyo wangu uko pamoja na familia yenu mnapokabili maumivu haya mazito sana. Huu ni msiba kwenu, familia yenu, shule ya sekondari ya Qash na jamii ya watu wote waliomfahamu mtoto wetu Yohana. Tunapopewa elimu si tu kwa ajili ya maarifa, bali pia ni sisi sote kujifunza kuishi pamoja kwa utu, heshima na amani. Ninaamini kwamba shule ya sekondari ya Qash siku zote imekuwa ikiwajenga vijana wanaozingatia maadili haya, na ninaamini kuwa hata katika giza hili jamii ya shule imeweza kukusanyika kwa pamoja kwa huruma ili kuwa faraja kwenu. Mtoto wenu alikuwa muhimu kwenu na kwa jamii na kwa taifa, na kamwe hatasahaulika. Nawapa pole zangu za dhati kwenu nyote. Mimi Cassandra, mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la So They Can Tanzania, nikiwa pamoja nanyi kwa upendo na kwa mshikamano. Na mwisho kabisa, tunatoa pole na neno la faraja kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 28, nao unasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu wazimiao, Kumwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mwenyezi Mungu akawe nanyi katika wakati huu. Amen.
Amina.
Mimi ni afisa elimu sekondari. Pia ninatoa salamu hizi kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri Mama Anna Mbogo. Mkurugenzi wa halmashauri amenisihi niwaambie wanajamii ya Qash wote, niwapeni pole sana kwa tukio hili lililotokea. Tukio hili linaumiza. Mimi kama mlezi wa hizi shule zote 47 za halmashauri ya wilaya, pia nimeumia sana toka juzi tulipolipokea hili tukio. Mungu atusaidie sana, tusiwaze njia aliyopitia Yohani. Atupe neema kubwa sana, hasa sisi akina mama. Mungu tunaomba Mungu atufunge mkanda katika matumbo yetu. Tusifikiri sana njia zile alizozipitia, japo kifo wote tumeumbiwa. Ninachoomba na wasihi sana wachungaji, viongozi wa dini, kupita katika shule zetu, tusaidiane malezi, kupita katika shule zetu na kuongea na vijana wetu, kuwapa neno la Mungu. Vipindi vya dini shuleni ni muhimu sana, na ndio maana hata sera ya elimu ilisisitiza, haikuweza kutoa vipindi vya dini kwenye shule. Hata huu mtaala ulioboreshwa sasa hivi umesisitiza elimu ya dini itolewe shuleni. Huu mzigo unakuwa wa kwetu. Hawa vijana wangekuwa pengine wanapata elimu ya dini, shetani hangewatumia. Kwa akili yangu mimi naamini kabisa wale vijana hazikuwa akili zao, hawakuwa wao kabisa, hawakutarajia na hawakujua wanalolifanya. Shetani amejiinua kuwapitia vijana wetu, kwa sababu ukiwafikiria wale vijana wote ni ndugu, ni ndugu kabisa, wamekuwa pamoja. Ile shule sio kusema wanafunzi wametoka mikoa mingine, hapana. Wamesoma shule ya msingi Samasi wote, wanaishi naye, wanashinda naye. Kosa la kuchukua hiyo tablet kitu kidogo haingestahili kumwadhibu kwa kupoteza uhai wake. Kwa hiyo sisi pamoja na walimu tutaendelea kutoa elimu na kuimarisha ulinzi, lakini bila neema ya Mungu hatuwezi. Bila kuomba kumwambia Mungu nisaidie kufundisha watoto hawa wanisikie, waogope, hatuwezi. Tunahitaji sana msaada wa Mungu.
Ndugu zangu, mimi naitwa Rashidi Hussein, mtendaji wa kata ya Qash. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana haya ambayo yamekuta kwenye kata yetu. Ni sisi ambao ndio tumefiwa, kwa maana shule hii iko kwenye kata yetu. Tunasikitika sana, lakini tunaamini Mungu yupo. Lakini pia naendelea kupigilia msumari, ndugu zangu, watu wa imani, tunaombeni mtusaidie. Tuna kazi ngumu, tuna jamii ambayo tunapata taabu. Vijana hawa kama ilivyosemwa, ingekuwa ni mtu mzima, mtu ambaye ana umri mkubwa zaidi, anapoenda mahali unaambiwa kwamba za mwenzako changanya na za kwako. Hawa watoto wameambiwa na walivyoambiwa wakatekeleza. Hii ndio shida tulio nayo. Ndugu zangu, serikali iko kazini, tunaamini hao watu watapatikana. Na siku ile ilivyotokea, huyu mtu ambaye aliyofanya hiyo kazi ya kuelekeza watoto alitokomea asubuhi, hatujui alipoelekea, lakini tunaamini serikali ina mkono mrefu, watapatikana.
Tulipokea msiba huu kwa majonzi mazito sana ambayo mpaka leo yanaendelea kutuumiza. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa serikali, ofisi ya afisa elimu Na mkurugenzi tulikuwa tukishirikiana nao hatua moja kwenda nyingine, wakatusaidia kiasi ambacho sisi tumefarijika kwa ujumla. Na pia kama familia iliweza kuwa na taharuki kubwa sana, ambayo kama walinzi wa amani tuliweza kuwasihi na kuambia kuwa jambo hili ni mipango ya Mungu. Tuwe watulivu, tumuombe Mwenyezi Mungu pia aweze kutuliza nafsi zetu ili tuwe watulivu tuweze kupokea msiba huu kwa salama na amani. Na naamini yote haya wameyasikia, na ndio maana leo tunajiona tu kwa watulivu sana, na niseme tu wanasamasi ni watulivu sana na wameweza kupokea haya kwa sababu ya maadili ambayo wanafundishwa kutoka kwa viongozi wetu wa dini wa madhehebu yote. Wanasema nasi, wanasema na waumini wetu, hatimaye tunapokea hayo kupitia kwao. Na ndio maana niseme kama viongozi tunaongoza jamii yetu katika utulivu mkubwa kabisa. Yote haya tunaamini kwamba sio ujanja wetu. Ninaamini waumini wetu wanapokea kutoka kwa viongozi wetu wa imani. Basi sisi kama Kaisari tukipita tukisema nayo kwenye mikutano, tukiwaambia wanakuwa wasikivu, ni kwa sababu wamepokea maneno kutoka kwa viongozi wetu wa imani. Nitoe pongezi kubwa sana kwa viongozi wetu wa imani, tena madhehebu yote, naomba waendelee na zoezi hili la kuwasihi waumini wetu wanapoingia kwenye nyumba za ibada waweze kupata maneno matakatifu.